Mpenzi mtazamaji wa MAPYA UVIRA TV, tuko pamoja hapa na msemaji wa baraza la vijana akiwa hapa. Kwanza vile vile ukiachana usemaji, kwanza atajitambulisha na jina lake maalum ambalo analitumia, lakini mimi nazoea kumuita Kefa bila shaka. Kwanza ningependa kumkaribisha na alikuwa hayupo hapa, anatuambia alikuwa wapi na lengo ambalo limpeleka kule lilikuwa ni nini. Bila shaka niseme kwanza karibu kwanza Uvira.
Asante sana ndugu zangu, asante sana.
Bila shaka kwa mtu asikufahamia vizuri, wanakuita kwa majina gani?
Ndio naitwa Kefa Karago Placide, ndio majina langu hiyo.
Bila shaka wewe ni msemaji wa baraza la vijana mjini Uvira.
Ndio niko msemaji wa baraza la vijana mjini Uvira ambayo inaitwa Conseil Urbain de la Jeunesse d'Uvira.
Ulikuwa haupo, ulikuwa Uganda. Lengo ya kutoka hapa na kwenda Uganda ilikuwa ni nini?
Ndio sikukuu hapa Uvira, tulikuwa Uganda ni tariki 26 mpaka tukarudi tariki 29.
Okay.
Yani tulikuwa Uganda katika hali ya kufunzwa, kupata mafunzo mkadri ya kufanya usalama wa vyombo vya mitandaoni, yani wanaitwa securite numerique.
Okay.
Unajua kama mu mitandao mnakuwa maujumbe fulani fulani inapitwa na kunakuwa watu ambao wanapirate mavitu mtandaoni, ndio waliona kwamba ni vizuri twende Uganda tufanye mafunzo kuhusu yale mambo.
Safi sana. Kijana kutoka hapa Uvira kwenda kuhudhuria kwenye maconference kama vile ile pale au maformas kama vile pale, inasaidia nini kwa population ya Uvira au kwa vijana wote en general ya Uvira?
Ndiyo inasaidia sababu ni miaka mingi tunakuwa Uvira hatujulikani ku international, ingine mainchi ya mingi unakuta tuko tu vijana Uvira ya population tunabakia na maakili za Uvira Uvira, na wakati tunatoka tunaenda fasi ingine unakutana na wengine watu, unasikia wengine wanakuwa na ingine mawazo kuzidi ile yenyewe sisi tunakuwa nayo hapa.
Ndio. Okay.
Wengine wana mawazo ya kazi, wana mawazo ya kutumika, lakini unakuta hapa kwetu mawazo ni kuvurugana vurugana, kubebana bebana ya ukabila, mavitu moya hivi.
Sawa sawa. Okay.
Na wakati tulienda kule tukakuwa na ingine mawazo, na hivi tunarudia tuna mawazo ya kufunza wengine.
Sawa sawa. Okay.
Tutafanya vikao vya kufunza wengine yale ambayo tumepata kule pale.
Bila shaka Bwana Kefa, ningependa hapa ulikuwa ku réunion ya Foire Internationale de la Paix ambayo inaandaliwa na Mheshimiwa Dunia Le Prince ambaye akiwa ni president wa Uva Fiesta. Kitu gani ambacho umegundua au umetoa katika réunion kama hiyo?
Ndio tulianza kwanza kuféliciter, yali tumepokea na mikono miwili hii initiative ambayo ndugu wamefanya, sababu tulikuwa mu wakati mmoja kulikuwa ka ukosefu ka usalama na watu wamoja wametoka ila wamerudia, na kulikuwa maujumbe za watu wengine ambao wanaishi mbali ya kusema kwamba Uvira watu wameisha, watu wamekimbia, Uvira imekamatiwa na waadui.
Okay. Sawa sana. Okay. Sawa sawa. Sawa sawa.
Na sisi kama vijana wakati wanaleta hii initiative, tunaona ni initiative ya mzuri sana, itasaidia watu ambao wako nje waone kama na sisi tuko hapa na tunaendelea kufanya amani.
Okay. Bila shaka. Kefa, wewe ni msemaji wa vijana na hapa Uvira wanasema kwamba baadhi ya watu wanasema kwamba Uvira bana hakuna amani, hauwezi kaandaa vitu kama vile hivi hapa vya Foire de la Paix ambayo itakutanisha watu wa mingi sana na nini kitu kama hicho hivyo.
Ndio
Una lipi la kusema kama vile moja kati ya wasemaji wa vijana baraza la vijana mjini Uvira?
tunaweza tukaambia watu kama Uvira pako amani, Uvira pako amani, Uvira pako usalama, ingawaje ule ukosefu wa usalama mdogo mdogo, lakini Uvira pako amani.
Okay. Sawa sawa.
Hakuna hata adui moja kwa Uvira.
Okay.
Uvira watu wanachuruza, Uvira watu wanaenda kanisani, Uvira watu wanavuka kwenda Burundi, kwenda Kalemie, yani activités zote ziko sawa, na wasanii wanaimba muziki, wacheza filamu wanafanya filamu, yani kila mtu yuko anafanya activity yake bila hata shaka.
Ndio. Bila shaka. Presida Belami Muka ameachia albamu ya EP, unaitabiriaje? Nadhani kwamba unafuatilia muziki kidogo kidogo.
Ndio nimefuatilia muziki na tunasubiria subiria ili yote yakuwa sawa. Naona mitandaoni inaonekana kuwa mambo mazuri, lakini tunasema tu tunapongeza wa vijana kwa yale mambo yote.
Okay. Bila shaka.
Ndio.
Marufaa imetoka ya Bagres Music.
Tumeona. Ndio tumeona pia.
Una lipi ya kusema?
Tumefurahi vijana, tunaona wanaenda wanafanya tofauti.
Okay.
Zamani na leo tunaona kabisa utofauti video, utofauti mavazi, yani utofauti inaonekana, na tunasema kwamba kesho wa vijana wetu kimuziki watafanya mazuri.
Okay. Okay. Nikushukuru bwana msemaji wa baraza la vijana.
Ni wewe ndakushukuru, asante sana.
Asante sana. Niko pamoja na Kefa na huyu ni msemaji wa baraza la vijana mjini Uvira.
Ambapo nadhani kwamba umesikia maneno mawili matatu ambayo tumezungumzia. Kwanza safari yake kutoka Uganda, la pili kuzungumzia na Foire Internationale de la Paix, vile vile amegusia kunako muziki, kwa sababu tunajua kwamba ukiwa ni mmoja wa wasemaji wa vijana lazima uwe na sehemu pote pote unakamata. Nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Mapya Uvira TV ambayo umeweza kunifuatilia mwanzo mpaka mwisho. Nakupenda sana. Asante sana. Lakini usikose kusubscribe channel yetu uwe wa kwanza kupata kazi zetu. Shukrani.